Sasa babe, hii maisha ni gani sasa?
Mm.
Hmm?
Ni nini?
Tunaweza ishi hivi tukirandaranda hapa nje mpaka lini?
Sasa shida yako ni gani?
Sasa sisi tunataka tuishi nje kama machokora.
Sasa tumefungiwa nyumba. Sasa unajua hiyo issue ya nyumba naye ni vile tu nilikuwa nimekosa kazi. Sasa huyu jamaa shafunga nyumba, tutafanya aje sasa? Tutafanya
Sasa babe, sasa hii ndio maisha nilichagua kukaa na wewe.
Sasa mimi nitafanya nini? Aki. Wewe si unaelewa tu hii situation.
Yaani niishi hivi naishi hivi nje kama umbwa.
Kwani wewe huwezi elewa? Eh?
Basi twende.
Sasa
Kwanza sasa tunaelekea wapi? Tunaelekea, hebu nipeleke mpaka destination.
hata mi- hata mimi sijui. Mimi hata sijui tuende wapi sasa. Hmm?
Babe, nimeshapata akili.
Hmm? Eh?
Nimepata akili.
Uko na akili?
Eh, niko na akili.
Gani? Gani?
Umeona huko mbele kwa ile post?
Wapi? Ah, ule mrembo ni nani?
Eh, sioni sister yake.
Oh, ah, eh, huyu anakuwa sister wa caretaker, si ndio?
Eh, alafu si uende umkatie.
Nimkatie.
Eh.
Babe, sasa nitamkatia aje na demu wangu? So wewe surely na mimi nitamkatia aje sasa?
Sasa si mimi ndio nimekupea hiyo akili.
Sasa nitamkatia.
Eh, wewe ndio umkatie.
Eh.
Eh. Anajua mimi ni bibi yako.
Ajui, ajuangi.
Anakuwa
Si ndio amekuja, si alikuja juzi ametoka ushago.
Oh, sasa wewe ndio umkatie.
Eh.
Alafu ukishamkatia
Eh.
maybe unajua ukikaa boy wake ataambia caretaker atufungie nyumba.
Eh. Eh. Ina make sense. Wewe unakuwa na akili. Sasa nimkatie, aende ambie ndugu yake amconvince afungue nyumba.
Ama aende amuombe pesa akupee.
Eh, ah, hiyo ya pesa sasa ina make sense. Juu unajua caretaker anakuwa na dojo, anaweka pesa ya kila mtu.
Eh,
Eh, sasa wacha nimkatie, si ndio?
ende umkatie.
Lakini usiseme ati nimefanya vibaya. Unajua wewe umenipea ruhusa.
Hapana, sijakwambia kubaya. Mimi sasa tunaenda kukaa nje ndio.
Sawa, sawa. Okay. Let me be a man. Sasa we simama hapo sawa.
Acha mimi nisimame ama niende
Ah, we tulia, tulia, tulia sawa. Ah. Baby girl. Ni nini unasimama simama hapa peke yako? Kwani hauna form leo? Eh? Hautaki kuongea? Ah. Si unakuwa sister wa caretaker? Ni nini unataka kuongea? Si wewe ndio unakuwa sister wa caretaker. Unajua nakuona pale kwa ploti.
Eh, mi ndo sister caretaker, so.
Ati so?
Mm.
Hapana, unajua sasa vile nimekuona hivi umesimama peke yako na mimi sipendangi wasichana wa voeke voeke. Unajua kuboeka ni mbaya.
Mm.
You need company, you need company. People like us. You can make stories. At least usiboeke, si ndio? Hii maisha ni moja tu, hakuna maisha ingine.
Mm.
You should enjoy. Si ndio? So, mimi sikwangi jamaa mbaya. Mimi naitwa Tezz Montana na mimi pia nakaa kwa hiyo plot yenu.
Mm.
Na mimi nakuanga single. Na mimi nakuonanga chini ya maji, nimekuadmire.
Mm.
Unajua unakuanga sura mzuri. Unakuwa supu. Tunaweza fanya aje sasa? Mimi niko single. Tufanya aje? Oh, imagine boy kama mimi niko single tu hivi na wewe pia mrembo uko tu hapo.
Unataka tufanye aje?
Si nilikuwa nataka tupendane.
Mm. Tupendane?
Eh. Hatuwezi?
Mm. Pia mi niko single, so tunaweza.
Tunaweza? Tell me you are joking.
I'm not joking.
You are not joking.
Mm-hmm.
Wow, sasa tunaweza.
Mm.
Sawa, so mi naweza kupromise mi siwezi ku let down. Mi in any case kama uko na ka problem pia unaniambia. But so far mi ndio niko na shida by the way. Unajua mimi naye kupenda na kupenda, but sasa niko na shida kidogo tu. But I think utanisaidia, si ndio? So unajua mimi nakuanga na kazi, si ndio? Lakini sasa kazi kuna vile imeenda hivi hivi na haijaenda poa. Kuna imeenda vibaya bwana. For the last 3 months hatujalipwa. Mdozi alisema ati supply iko chini.
Mm.
Sasa atatulipa next month. Sasa unajua sijalipa rent na ndugu yako alitufungia huyo caretaker.
Mm. Oh, wewe ndo number 35.
Eh, mimi nakaa na 35 hapo.
Oh.
Kumbe unajua kwangu. Sasa unajua?
Najua. Mhm.
Sasa vile ndugu yako amenifungia, imagine. Sasa nilikuwa nataka sasa wewe ndio at least uende uongee na ndugu yako hata kama anaweza kusaidia, na unajua si pesa mingi hata ni 15,000.
Mm.
Eh, anaweza kuwa nayo, si ndio?
15,000. 15,000.
Yeah.
Usijali.
Eh, anaenda.
Usijali. Mm. Nitaongea tu na yeye.
Utaongea naye?
Nitaongea na yeye.
Ai.
Usijali.
Ai. Eh, natakanga nikuwe na mpenzi kama wewe.
Mm.
Eh, so unaenda kumconvince sahi?
Sai sai tu. Sai sai.
Si uende sahi. Juu hata sahi sina place. Imagine nalaita tu.
Ah, sawa basi.
Eh, kwanza umeona ukiniona na ule msichana, si unamuona ule? Ule anakuwa sister yangu. Ukiniona yeye sasa usione vibaya. Mimi nakuwa na sister mmoja tu.
Okay, na venye ananiangalianga vibaya.
Ah, wewe unaweza kuangalia vibaya lakini sister yangu tunakanga tu na yeye hapo, lakini ako karibu kuishia. Juu mimi nilikuwa nataka at least wewe pia tukae na wewe, si ndio?
Haina shida.
Sasa fanya hivyo basi.
Haya.
Eh. Baby girl.
Mm.
Amekubali.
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 Ah, si nikupea akili.
Eh. Eh, bana wewe unafikirianga?
Na amesema aje sasa?
Amesema anaenda kuongea na huyo ndugu yake. Sasa sijui kama atapewa pesa ama atafungua. Hapo ndio sijui.
Sasa kitu nafanya.
Eh, hatumfuati, si ndio?
Hatumfuati. Eh, sisi tunalegea legea hapa tu nje.
Tufanyaje? Eh.
Si unajua hata hatuwezi.
Ah, by the way tukimfuata pia atajua si ni plan, si ndio?
Eh,
Juu hawezi ambia ndugu yake ati ampe atufungulie, ndugu yake hawezi kufungulia. Labda atapewa pesa.
hawezi. Eh, acha apewe pesa alafu tuende kulipa.
Eh, basi, ndio. Sasa acha tufanye hivi.
Eh, na sasa usiende kumesa.
Mimi na wapi? Wapi? Mimi si mesingi mimi.
Huko mbele.
Ai, mimi nakutrust, wewe ni wangu. Sasa fanya fanya hivi, fanya hivi.
Mimi nakupea hiyo akili alafu uende kumesa.
Wacha tutulie hapa kwanza kidogo, si ndio?
Eh, tutulie tulie.
Eh.
Ah, bro, poa sana.
Ah, ni aje sis? Uko aje?
Niko poa.
Aha.
Naona unaendeleza shughuli hapa.
Eh, lazima niangalie wenye hawajalipa deni hapa. Kuna wenye hawajalipa hapa madeni mingi sana hapa.
Oh, alafu bro, kuna kitu nilikuwa nataka kuambia.
Kitu gani hiyo?
Unakumbuka ile job nili apply?
Aha, aha.
Unaikumbuka?
Eh, naikumbuka hiyo sasa.
Imagine wameniitisha 15K kuingia.
15K.
Mm.
Lakini wewe unatumia pesa vibaya.
Situmii pesa vibaya. Wameitisha 15K.
15? Eh, ay, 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 ay.
Mm.
Hiyo ni acha nitakutumia tu sai sai. Umesema 15?
15K.
Sawa, haina shida.
God have mercy upon us.
Umeconfirm?
Imeingia.
Sawa.
Ni sawa bro.
Sawa.
Asante.
Sawa, karibu.
Asante.
Sasa huyu atafika saa ngapi sasa? Eh?
Mimi babe hata nimetoka.
Hata mimi nimechoka sasa, tutamgoja ngoja hapa hadi saa ngapi? Unajua sasa tutaka ama giza imeanza kuingia.
Sasa tutalala nje wewe pia leo.
Hata mimi ndio sijui. Ah, ndio huyu.
Eh, kamefika.
Ah, baby girl. Nani amefika?
Mm.
Na mbona umefika una nini? Shida ni gani?
Amekubali.
Amekubali?
Amekubali.
Sasa anafanyaje?
Amenitumia pesa so na kutumia alafu ulipe.
Amekutumia? Unanitumia?
Mm.
Fanya hivi, fanya hivi. Namba yangu jui. Acha niweke namba. Hey, wow. Ai. Weka weka.
Na nikwambia tu ni kazi kidogo.
Ni kazi kidogo, kumbe unaweza tu.
Hii ni kazi kidogo, hii ni kazi kidogo.
Umemconvince tu vizuri hivyo.
Vizuri sana.
Amekuweka pesa ngapi?
Ameniwekea tu hiyo 15K.
15K.
Eh.
Ai! Sasa hey, sasa hiyo story hiyo umeongeza.
Imefika. Nimekuongezea hadi ni 16. Eh, ni 16K.
Sasa hadi tuko na sapa.
Mm.
Ai! Leo ni leo. Sasa leo mambo iko sawa. Iko sawa. Umeshaweka?
Nimeweka.
Ai, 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 ai. Sasa unazidi wapi? Una? Yaani unaishia wapi? Ama like saa hii sasa unataka kwenda wapi?
Naishi tu hapo na bro wangu. Oh, nafika tu hapa hivi kwa market hapa.
Hey. Unafika hivyo? Sasa fanya hivi.
Mm.
We fika, tuna connect kwa simu.
Mm. Sawa.
Eh, wacha mimi niende nichukue sister yangu. Unajua si umeona ameboeka?
Mhm.
Eh, wacha nimchukue alafu tuende.
Sawa.
Sawa. Baby girl, umeboeka aje?
Eh, mimi nimeboeka nasikia baridi.
Niko na good news.
Niambie.
Ametuma.
Ngapi?
Nikamjinga.
Ametuma ngapi?
Ametuma 50 16,000. Si ametumiwa 15, ameniongezea yake 1000. Sasa ilikuwa 16.
Sasa hivyo tunalipa miezi ngapi mbele ya nyumba?
Hata si nilikuwa na miezi 3.
Eh, tunaongeza mbili mbele, alafu tuko na saba.
Sasa tunaongeza mbili. Hata kuna saba.
Hebu tuambie.
Yaani huyu alishalipa nyumba, sasa hivi tuko tu stress free.
Ai, wewe nikwambie, nikupea idea kali, lakini usiende kumesa.
Hey. Ah, kumesaje? Mimi siwezi mess. Mimi nilikwambia mimi, I trust you and you trust me.
God have mercy upon us.
Got my trust. Sawa. Sasa kama tumeshalipiwa nyumba hivi, kazi ni kula na kuchill na kushiba.
Na kushiba.
Eh, wewe pia kushiba unapenda tumbo. Na wewe nani? Wewe nani amebisha hapo?
Ah, babe.
Ni nini?
Oh, naona unatulia na sister yako hapa.
Eh, mimi nimetulia tu hapa na sister yangu, tuko tu hapa na sister yangu.
Anyway, nilikuwa naomba leo kuwa mgeni wangu.
Ati unataka nikuwe mgeni wako?
Nilikuwa nataka leo kuja tulale kwangu.
Hmm?
Unaniachia nyumba peke yangu?
Na sister yangu, unajua sister yangu anaogopanga anakuwaga yule muoga muoga. Sasa sijui itakuwaje.
Sister yako ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa atakaa peke yake.
Hapana, hakuna kwenda.
Eh? Kuja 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 nikwambie kitu. Si unajua sasa huyu ndio anatupeanga pesa, itabidi tukubali sasa.
God have mercy upon us.
Kwanza umesema ni leo peke yake, si ndio?
Ni leo tu.
Eh, na wewe umenishikia nini? Ah, si nimekwambia aje? Si cheza chini hapa. Si unajua mambo ya pesa. Eh, sasa wewe leo tu peke yake. I think uogopangi, si ndio?
So sister, kaa tu hapa. Unajua huyu sister yangu anakuwa at least haogopangi. Unajua siku hizi amegrow grow.
Ni mkubwa hao.
Ni mkubwa siku hizi. Wacha tu mimi niende. Shika wewe. Wacha tu mimi niende. Wacha tu niende.
Hawa masista.
Kesho.